Nije kwenye hili swala la matumizi ya P2. Mimi nililiongea. Sasa kuna watafiti wenzangu wamekaa wamelisema. Kuna Dr. Jane Muzo anatoka Aga Khan, kuna David Muyemba yeye anatoka MUHAS. Wametoa madhara 10 ya P2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kuna wabunge hapa hawajui hizo P2, hawazijui kabisa. Hapa nina P2 hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utume mtu aje azichukue, wabunge wazione, waone watoto wao wakiweka kwenye meza, wasione kwamba ni kidonge cha kawaida, wazijue hizi P2. Madhara yake, waheshimiwa wabunge nisikilizeni. Hizi P2 kwa sababu zinatumika ovyo bila elimu, Mheshimiwa Jenista, naomba mtoe elimu ya wazi kabisa. Elimu ya wazi. Nakwambia ili hiki kizazi hiki kitapotea. Mabadiliko ya mzunguko wa damu, kiharusi, manake wanatumia ovyo. Wanaweza wakapata stroke. Hii ni kutokana na utafiti wa hawa niliowataja. Wanaweza wakapata kansa ya uzazi, mimba zinaweza zikatoka mara kwa mara, wakati mwingine wanapata damu nyingi na wakati mwingine wanapata damu kidogo, inaitwa spot. Wakati mwingine wanapata hata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo hili swala nimelizungumza kwa sababu juzi tu kuna mama mmoja wanatoka Arusha, wale walioalikwa kwenye chama, akaniambia, mheshimiwa, hivi mnaongea hili swala la P2 sasa ujue kumbe hata kina mama wameanza kuogopa swala hili la P2. Tusifanye mzaha, Mheshimiwa Jenista. Angalia namna gani mtatoa elimu bora ya matumizi hayo, kwa sababu inaonekana kuna hasara zaidi kuliko faida. Nimelisema hilo na naomba waziri sasa mtalifanyia kazi.
Kuna nchi za wenzetu hawa umo nchini sana wanakuwa wanahudumia sana wake zao, wanahudumia sana wake zao, hasa wanapokuwa wajawazito, wanawaendeleza wake zao mpaka wanafika kujifungua, wanawasimamia mpaka wanafika kwenda kujifungua kule hospitali, wanakwenda wale wanaume. Lakini hapa baadhi yetu hapa nchini hawana mambo hayo. Mtu akesha kumpiga mimba mtoto mwanamke, hata kama mkewe, basi hawezi kumshughulikia, anamuacha kama alivyo. Umefika muda, Mungu kamsalimu salama, anazaa, imekuwa pale basi. Lakini nakwambia Mheshimiwa Waziri, hili suala nalo vile vile lisimamiwe hapa nchini petu. Wanaume wapewe elimu waweze kwenda kuwasimamia wake zao, hasa wakati wa kwenda kujifungua. Yule mtoto anapotoka kwenye tumbo la yule mama, basi baba awepo pale amuone jinsi anavyoathirika yule mwanamke. Hizi imuingie imani ya kuweza kukaa na mkewe vizuri. Wanaume humu wanatutelekeza. Tunapochukua mimba hatuwezi kushughulikiwa na waume zetu, hata kama ile dawa basi hawezi. Ukimwambia mwangu mimi sina dawa, nisaidie nipate angalau hii dawa ya damu tu mwilini, anakwambia mimi pesa sina. Kwani umeenda shirikisha lile swala mle ndani? Kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili lisimamieni, muweze kulifanyia kazi, wanawake waweze kuzaa vizuri na waume zao kule hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine la mwisho nalotaka kuzungumzia Mwenyekiti, kuna baadhi ya hospitali, kuna nchi za wenzetu hawa umo nchini sana wanakuwa wanahudumia sana wake zao, wanahudumia sana wake zao, hasa wanapokuwa wajawazito, wanawaendeleza wake zao mpaka wanafika kujifungua, wanawasimamia mpaka wanafika kwenda kujifungua kule hospitali, wanakwenda wale wanaume. Lakini hapa baadhi yetu hapa nchini hawana mambo hayo. Mtu akesha kumpiga mimba mtoto mwanamke, hata kama mkewe, basi hawezi kumshughulikia, anamuacha kama alivyo. Umefika muda, Mungu kamsalimu salama, anazaa, imekuwa pale basi. Lakini nakwambia Mheshimiwa Waziri, hili suala nalo vile vile lisimamiwe hapa nchini petu. Wanaume wapewe elimu waweze kwenda kuwasimamia wake zao, hasa wakati wa kwenda kujifungua. Yule mtoto anapotoka kwenye tumbo la yule mama, basi baba awepo pale amuone jinsi anavyoathirika yule mwanamke.
Hizi imuingie imani ya kuweza kukaa na mkewe vizuri. Wanaume humu wanatutelekeza. Tunapochukua mimba hatuwezi kushughulikiwa na waume zetu, hata kama ile dawa basi hawezi. Ukimwambia mwangu mimi sina dawa, nisaidie nipate angalau hii dawa ya damu tu mwilini, anakwambia mimi pesa sina. Kwani umeenda shirikisha lile swala mle ndani? Kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili lisimamieni, muweze kulifanyia kazi, wanawake waweze kuzaa vizuri na waume zao kule hospitali.
Nije kwenye hili swala la matumizi ya P2. Mimi nililiongea. Sasa kuna watafiti wenzangu wamekaa wamelisema. Kuna Dr. Jane Muzo anatoka Aga Khan, kuna David Muyemba yeye anatoka MUHAS. Wametoa madhara 10 ya P2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kuna wabunge hapa hawajui hizo P2, hawazijui kabisa. Hapa nina P2 hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utume mtu aje azichukue, wabunge wazione, waone watoto wao wakiweka kwenye meza, wasione kwamba ni kidonge cha kawaida, wazijue hizi P2. Madhara yake, waheshimiwa wabunge nisikilizeni. Hizi P2 kwa sababu zinatumika ovyo bila elimu, Mheshimiwa Jenista, naomba mtoe elimu ya wazi kabisa. Elimu ya wazi. Nakwambia ili hiki kizazi hiki kitapotea. Mabadiliko ya mzunguko wa damu, kiharusi, manake wanatumia ovyo. Wanaweza wakapata stroke. Hii ni kutokana na utafiti wa hawa niliowataja. Wanaweza wakapata kansa ya uzazi, mimba zinaweza zikatoka mara kwa mara, wakati mwingine wanapata damu nyingi na wakati mwingine wanapata damu kidogo, inaitwa spot. Wakati mwingine wanapata hata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo hili swala nimelizungumza kwa sababu juzi tu kuna mama mmoja wanatoka Arusha, wale walioalikwa kwenye chama, akaniambia, mheshimiwa, hivi mnaongea hili swala la P2? Sasa ujue kumbe hata kina mama wameanza kuogopa swala hili la P2. Tusifanye mzaha, Mheshimiwa Jenista. Angalia namna gani mtatoa elimu bora ya matumizi hayo, kwa sababu inaonekana kuna hasara zaidi kuliko faida. Nimelisema hilo na naomba waziri nije kwenye hili swala la matumizi ya P2. Mimi nililiongea. Sasa kuna watafiti wenzangu wamekaa wamelisema. Kuna Dr. Jane Muzo anatoka Aga Khan, kuna David Muyemba yeye anatoka MUHAS. Wametoa madhara 10 ya P2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kuna wabunge hapa hawajui hizo P2, hawazijui kabisa. Hapa nina P2 hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utume mtu aje azichukue, wabunge wazione, waone watoto wao wakiweka kwenye meza, wasione kwamba ni kidonge cha kawaida, wazijue hizi P2. Madhara yake, waheshimiwa wabunge nisikilizeni. Hizi P2 kwa sababu zinatumika ovyo bila elimu, Mheshimiwa Jenista, naomba mtoe elimu ya wazi kabisa. Elimu ya wazi. Nakwambia ili hiki kizazi hiki kitapotea. Mabadiliko ya mzunguko wa damu, kiharusi, manake wanatumia ovyo. Wanaweza wakapata stroke. Hii ni kutokana na utafiti wa hawa niliowataja. Wanaweza wakapata kansa ya uzazi, mimba zinaweza zikatoka mara kwa mara, wakati mwingine wanapata damu nyingi na wakati mwingine wanapata damu kidogo, inaitwa spot. Wakati mwingine wanapata hata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo hili swala nimelizungumza kwa sababu juzi tu kuna mama mmoja wanatoka Arusha, wale walioalikwa kwenye chama, akaniambia, mheshimiwa, hivi mnaongea hili swala la P2? Sasa ujue kumbe hata kina mama wameanza kuogopa swala hili la P2. Tusifanye mzaha, Mheshimiwa Jenista. Angalia namna gani mtatoa elimu bora ya matumizi hayo, kwa sababu inaonekana kuna hasara zaidi kuliko faida. Nimelisema hilo na naomba waziri.